Potwe TV, Open Mafia in the world.
Na Mzigizi Mgege Mufti Kopa, tuko katika ofisi ya mbunge na mbele yetu kama ulivyomsikia Happiness Mtemelo ni mheshimiwa katibu wa wilaya hapa katika kisiwa cha Mafia. Tunataka tujue juu ya festival katika ofisi hii wameipokeaje? Tunataka tujue tamasha hili litakalofanyika siku ya tarehe 28, 29 na 30 2023 wamelipokea vipi katika ofisi hizi? Na Mheshimiwa Omar Sharifu, tuna maswali sisi mawili matatu kama Potwe TV, lakini wananchi wanataka kujua juu ya festival ambayo itakayofanyika tarehe 28, 29 na tarehe 30 ya hapa katika kisiwa cha Mafia. Tumepata maelezo mengi sana kutoka kwa Mheshimiwa Dasi, lakini pia kama ofisi ya mbunge una nini ya kutueleza juu ya festival ya Mafia?
Nashukuru Mufti kama ulivyotangulia kuzungumza.
Ndio.
Awali ya yote niungane na maelezo yote ambayo katibu tawala ama dasi wetu ameyazungumza, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa kamati ama mwenyekiti wa tamasha lote ile la Mafia Island Festival ambayo kama mlivyotangulia kusema itaanza tarehe 28 mpaka 30.
Tamasha yote la Mafia Island Festival. Ndio.
Lakini sisi kama ofisi ya mbunge, kwanza Mheshimiwa Omar Juma Kipanga anatambua uwepo wa Mafia Island Festival na yuko pamoja na sisi na uongozi wote ambao unaratibu na kulisimamia jambo hili.
Festival, sawa sawa.
Lakini pia tunatoa wito kwa wananchi wote wa Mafia na waliokuwa nje ya Mafia kuitika na kushiriki.
Nje ya Mafia Sawa sawa kabisa.
Wale ambao wataweza kukimbia basi washiriki mbio, watakaoweza kutembea na punda washiriki ngarawa na michezo yote ambayo itajumuishwa katika tamasha hilo.
Itajumuishwa katika tamasha hili.
Lakini kama ofisi ya mbunge na sisi tumetoa washiriki wa baadhi ya michezo hiyo ambayo itakuwepo katika Mafia Island Festival tarehe 28 mpaka 30.
Katika, ndio.
Nikianza na mimi mwenyewe kama katibu, tayari nimeshachukua fomu na nimeijaza kama mnavyoiona.
Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Tayari nitashiriki katika mbio, na mbio hizi mimi nitakimbia kilomita 5. Nataka nikimbia kilomita 21, lakini kwa kuanzia naomba nianze na kilomita 5.
Kilomita 5.
Kwa ni namna gani ofisi ya mbunge na sisi tumejipanga kikamilifu kuhakikisha Mafia Island Festival sio ya dasi peke yake wala sio ya mtu mwingine yoyote.
Mmejitoa. Sawa sawa. Island Festival inakwenda kuwa sawa sawa. Sawa sawa.
Mafia Island Festival ni yetu sote.
Sawa
Kwa hiyo hilo ndio kubwa, na tutaendelea kufanya maandalizi kadri vile tutapokuwa inaonekana inafaa.
sawa.
Lakini kwa upande wa mheshimiwa mwenyewe mbunge, Mheshimiwa Omar Juma Kipanga, na yeye atakuwepo. Mungu akipenda, kama ratiba hazitokuwa zimebadilika atakuwepo na yeye pia atashiriki.
Sawa sawa. Sawa
Nini atashiriki, mchezo upi huo tunaufanya uwe surprise mpaka siku ya tukio.
sawa sawa kabisa. Naam, ndugu mtazamaji wa Potwe TV, ni Mheshimiwa Katibu akiwa anaelekeza siku hiyo atakapoelekea katika siku ya Festival Island hapa Mafia itafanyika, litakuwa kubwa kweli kweli. Viwanja vitakavyofanyika ni viwanja vya Utende, Utende Lodge, Mafia Lodge Utende. Kwa wale wakazi wa Utende wanaijua Mafia Lodge ipo wapi, hapo ndipo kindumbwe ndumbwe kitakapofanyika. Lakini vile vile tumepata ahadi ya wasanii wengi na viongozi wale top 5 wale ya juu, watendaji wa nchi yetu hapa ndani nchi yetu Tanzania watakuwepo wakiwa kama wageni rasmi. Tunarudi tena kwake katibu, mheshimiwa, unawaambia nini wananchi katika hili swala la festival? Manake lengo na mazumuni ni kwenda kuifanya Mafia ifahamike katika ulimwengu. Wewe una nini la kuambia watu wa Mafia siku ya tarehe 28, 29 na 30?
Jambo kubwa kama nilivyotangulia kusema, Mafia tumekuwa tuko nyuma kufahamika na Tanzania. Kuna baadhi ya sehemu nyingi ukienda ukiwaambia mimi nimetoka Mafia, maswali yanakuwa mengi sana.
Ndiyo. Mengi.
Sawa.
Wengine wengi wanafananisha kwamba Mafia is a part and parcel ya Zanzibar, yani ni sehemu katika
Zanzibar.
Yaza.
sehemu za Zanzibar,
Ndio.
Ndiyo.
jambo ambalo sio sahihi.
Si sahihi.
Ni kweli.
Sisi tunajitegemea na sisi ni kisiwa pekee ambacho kipo Tanzania bara.
Ndiyo.
Kwa hiyo ili kuhakikisha na kuwahabarisha wananchi wenzetu wa Tanzania na nje ya Tanzania, basi wanamafia ni wakati wetu sahihi wa kujitokeza kuitangaza Mafia yetu.
Sasa.
Potwe TV, Open Mafia in the world.
Tayari yameshapangwa.
Sawa sawa.
Sawa, tamaduni zetu zionekane, watu wajue Mafia tuna tamaduni zipi, Lakini michezo yetu ikiwa sehemu ya tamaduni hizo. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo sisi kama ofisi ya mbunge tunazungumza ama tunatoa rai kwa wananchi, waitike na washiriki kikamilifu katika Mafia Island Festival, na si ya kukosa.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa yoyote ambaye atakuwa na uwezo wa kufanya mchezo wowote katika michezo hiyo ambayo ita contain katika Mafia Island Festival, basi ashiriki.
Mafia Island Festival.
Atakuja kujilaumu kwamba kwa nini sikushiriki. Kama katibu wa mbunge anashiriki, ambaye ana muda mchache sana wa kufanya mazoezi, wa
Sawa sawa kabisa.
Mazoezi.
kukimbia, hali gani watu wengine ambao wana muda mzuri wanafanya mazoezi?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni jambo la kila mmoja na watu tunaomba washiriki.
Sawa sawa.
Mafia ya kwetu sote, Mafia wote inatuhusu.
Ya kwetu sote. Sawa sawa.
Kwa hiyo wale wageni waje kwa wingi na wale wenyeji tuwakaribishe na tuwapokee wageni wetu.
Sawa sawa kabisa. Na ndugu mtazamaji wa Poto TV, kama unatufuatilia, kumbuka kwa nini unachukua fomu. Tumesema unanunua fomu ziko ambazo za shilingi 30,000, shilingi mpaka kufikia kiasi cha shilingi 5,000, lakini lengo na madhumuni serikali imepanga katika kuchangia mchango ya madawati pamoja na viti mashuleni mwetu. Kwa si pesa zinazokwenda kwa mtu maalum au sehemu fulani, ni pesa zinarudi tena hapa hapa katika watoto wetu. Wasisome chini, wasikae chini, lakini vile vile katika kuendeleza elimu. Huyo ni Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio mambo anayotaka yawe hivyo. Kwa hiyo watendaji wake wa wilayani sehemu tofauti tofauti wanachokifanya kufuata tamko ambalo yeye anachofanya, wao wanafanya juu zaidi. Kama unakumbuka, alifanya festival yake ambayo tunaita ni documentary iliyofanyika katika mlima wa Kilimanjaro, lakini pia alipita kwenye mbuga tofauti tofauti. Lakini kisiwani Mafia viongozi nao wamesema hapana, hatuwezi kuwa nyuma, lazima tunakuunga mkono. Katika kuunga mkono kwao wameanzisha Mafia Island Festival ambaye itakayekuja kufanyika tarehe 28, tarehe 29 na tarehe 30. Wameandaa vingi kwelikweli. Moja kati ya vitu walivyoviandaa ni pamoja na kuinyanyua Mafia, kuitambulisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Siko peke yangu, niko na Happiness Mtemelo, mama la mama, na yeye ana mawili matatu ya mheshimiwa anataka kumuuliza. Happiness, karibu.
Asante sana Mufti. Kitu labda napenda kuambia ndugu mtazamaji ambaye unafuatilia Poto TV, kitu ambacho kinatakiwa bado hujachelewa, fomu bado zinapatikana upande wa ofisi ya biashara ambao zinaambatana na mambo ya utalii.
Sawa sawa kabisa. Ofisi za biashara, jengo la mkuu wa wilaya hapa hapa katika kisiwa cha Mafia,
Waga yanapatana mambo ya utalii na uwekezaji pia. Ni ofisi hiyo ipo mbadala na posta, ndio.
ndio mbadala na posta.
Posta pale ukifika unapata fomu yako, utajua mwenyewe kama unataka kuogelea, kama unataka kupanda punda,
Kitengo gani? Kuogelea, unataka kupanda punda. Kuna mashindano ya punda, tushazoea kuonaga mashindano ya farasi, lakini kwa sasa ndani ya kisiwa cha Mafia wameleta tofauti sana.
farasi.
Utaona punda jinsi gani anavyopandwa, usije ukakosa. Naam, Mheshimiwa.
Ya, pia kutakuwa na kuendesha baiskeli, pia kutakuwa na mbio yani za kukimbia wewe kama wewe. Kwa hiyo usikose na usingoje kusimuliwa na usiseme kwamba eti fomu wamegawana wenyewe kwa wenyewe.
Sawa sawa kabisa.
Hapana, fomu bado zipo na zinapatikana, na mimi namuunga mkono katibu wa mbunge kama alivyosema, Mafia ni ya kwetu sote.
Sote
Mtu aliotoka huko amekuja hapa tunajumuika naye, lakini Mafia ni yetu sote.
sote.
Na Mafia kuna vitu vingi sana ambavyo vimejificha ambavyo sisi hatuwezi kuviona hivi hivi, na ndio maana wakaunda ili tamasha. Kuna misitu kule ya Mlola, kuna vitu vingi ambavyo viko kule, kuna mabwawa,
Sawa sawa. Blue Lagoon na sehemu nyingine.
kuna magofu ambayo yanapatikana huku Chole.
Sawa sawa.
Unaona, kuna vitu vingi ambavyo Mafia vimejificha, kuna mafungu humu baharini, si ndio?
Sawa sawa kabisa.
Vimejificha, lakini wanasema wao wameshindwa kuiziba hii siri kwamba kwa nini wa Mafia au nchi ya Mafia hawajui, kwa nini iwe siri ya kwetu.
Tubakie nayo kuwa siri ya kwetu sisi tu, wakati ni vitu ambavyo sawa sawa.
Na ndipo wameunda ili tamasha, uliokuwepo nyumbani, aliokuwepo Zanzibar, aliokuwepo Morogoro, aliokuwepo wapi, aangalie kwamba oh, Mafia kumbe iko hivi, kwamba hiyo siku abaguliwi mtu. Unaona, maana nimesikia kutakuwa na mabanda. Hayo mabanda watu watapeleka biashara zao, bidhaa zao, zipo za 150,000, banda la 60,000, la laki na nusu, la 300,000.
50,000.
Lakini hata wao wamejua kwamba kila mmoja ana kiwango chake. Kuna mwingine mwenzangu na mimi labda hali zako ziko duni, kwa unaruhusiwa kuja na turubai lako, unaweza ukapata sehemu ukatandika, ukapanga zako nazi, miogo yako, magimbi, vyungu vyako, biashara zikaendelea, au sio Mufti?
Ni sahihi kabisa, na ndicho kitakachokuja kutokea hapo mjini Utende katika Katika fukwe za Utende, loji ya Mafia, mambo yatakuwa moto moto kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Tuko katika ofisi ya mbunge na bado tunaendelea kupiga na story mbili tatu ili upate kujua linakuja nini katika kisiwa cha Mafia, nini kinachemka, jua liko njiani, muda wowote kinawaka kuanzia tarehe 28, 29 mpaka 30. Kutoka kwa Mheshimiwa Dasi alituhadithia vitu vingi na wageni rasmi na watu wengine watakaokuja, wana musician wote category ya Singeli na sehemu nyingine nyingi ambalo wale mnaowapenda hapa katika kisiwa cha Mafia wapo na watakuja, hakuna shaka la namna yoyote, na tayari wameshafanya maongezi, mambo yameshakwisha, ni wewe tu Mafia kuweza kuwapokea.
Ndio. Ndio.
Tumeona katika nyakati hizi na nyakati zilizopita ni nyakati mbili tofauti. Tumeona kwenye upande wa usafiri na mambo mengine angalau si sawa na mwanzo. Sasa tulikuwa tukitembelea maboti ambayo ilikuwa hatarishi sana kwa wananchi, lakini mpaka sasa hivi tumefikia hatua zimekuja meli angalau, ingawa sometime kidogo kuna mambo yanatokea, lakini tumepiga hatua na mpaka sasa hivi kama ikiwa ofisi ya mbunge unatuelezea kuna hatua gani nyingine tuzitarajia ambazo za kuzidi hizi zilizofanyika hapa nyuma?
Nashukuru sana. Kwanza tuna sababu na haja kubwa ya kumshukuru na kumwombea dua Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada, juhudi, mapenzi ya dhati kwa wananchi wote wa Tanzania.
Suluhu Hassan. Sawa sawa.
Ndio.
Lakini specifically nikizungumza kuhusu Mafia, ni kweli Mafia ya miaka 20, 15 iliyopita ni tofauti na Mafia ya miaka hii miwili na nusu au mitatu ya Mheshimiwa Omar Juma Kipanga.
Na Mafia sasa. Sawa sawa sawa.
Wakati ufike tuambizane ukweli na watu waweze kutofautisha. Hatutofautishi kwa sababu ya kutaka kutengeneza tofauti na migogoro, hapana. Tunatofautisha kuthibitisha kwa wananchi kwamba ni namna gani serikali imeendelea kuwa sikivu na serikali imeendelea kuwa mtoa huduma mkubwa sana kwa jamii zetu.
Sawa kabisa.
Kama wanavyosema ni kweli, miaka ya nyuma tulikuwa tuna changamoto katika miundombinu hasa ya usafiri wa bahari. Asilimia kubwa ama jiografia ya Mafia, namna ya kufika ni namna mbili tu. Aidha utapita baharini, utatumia maboti au mameli, au utapita angani, utatumia ndege.
Kutumia ndege, ndio.
Na mara nyingi kutokana na jiografia yetu ilivyokaa vizuri na sisi wana Mafia ni wavuvi, basi hupendelea, sio kutokana na hali ya kiuchumi, hapana, ila hupendelea kusafiri baharini.
Ndio. Kupitia baharini.
Kwa hiyo tuna meli MV Kilindoni, lakini MV Kilindoni inaendelea kuoperate, lakini Mheshimiwa Omar Juma Kipanga baada ya kuona kuna MV Kilindoni peke yake huenda ikatokea changamoto, yeye binafsi akaomba meli ya jeshi MV TSN Songo Songo, na kwa bahati nzuri ilikuja.
Ndio. Songo Songo.
Alimuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunachukua fursa hii pia kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, uliweza kumsikiliza mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Mafia, tukaipata. Kilikuwa kipindi cha fatiki sana, hakuna meli ya Kilindoni ilikuwa bado haijafika, kwa hiyo tukapata backup ya TSN Songo Songo.
Ndio.
Baadaye ilipofika Kilindoni TSN Songo Songo ikapumzika. Baadaye Mheshimiwa Kipanga akaona bado kuna ulazimu wa kuwa na meli mbili ambao zitafanya shuttling, hii inakwenda hii inarudi, at least usafiri utakaa vizuri.
Mbili, sawa sawa. Ndio. Nenda hii inarudi, sawa sawa. Ndio.
Na kwa bahati nzuri serikali hii sikivu inaongozwa na Dr.
Ni kweli.
Samia, kwa hiyo tumeweza kupata meli mbili ambazo tuna uhakika wa safari, lakini pasina kuisahau MV Captain One.
Sawa sawa kabisa.
Ndio.
Kwa namna moja ama nyingine tuwashukuru viongozi wa MV Captain One, na wao walikuwa msaada mkubwa sana na ni miongoni mwa watu ambao walituthibitishia kwamba meli Mafia ya abiria inawezekana, ambayo itatembea masaa 2.5 matatu. Kwa hiyo na wao wametoa huduma nzuri kwa muda mrefu, pamoja sasa hivi kidogo wamesitisha kwa sababu ya changamoto mbili tatu, lakini tunawatakia kila laheri na tutaendelea kuwapa ushirikiano pale watapoona kuna ulazimu huo, tutawashiriki kwa namna moja ama nyingine. Lakini sambamba na miundombinu ya baharini kukaa vizuri, na pia ndege zimeanza kufunguka. Mafia tulikuwa tuna ndege takribani mbili tu kwa siku, lakini sasa hivi kwa mfano leo tumekuwa na ndege ya asubuhi saa 3, lakini saa 9 kuna ndege, saa 11.
Sawa sawa. Sawa
Kwa hiyo tuna ndege sasa hivi takriban mara tatu kwa siku, na kila season ikiwa iko kwenye high, basi ndege zinaongezeka.
kwa siku zinaongezeka.
Lakini tukija kwenye miundombinu ya barabara, kama mnavyofahamu,
Ndio.
Ndio.
tulikuwa tuna kipande kidogo tu cha lami cha kilomita 14 kutoka Kilindoni mpaka Utende.
Ndio. Mpaka Utende, sawa sawa.
Lakini kwa muda huu wa miaka mitatu hii ya Mheshimiwa Omar Juma Kipanga, Tumeweza kuanza kupata barabara zingine za lami.
Sawa sawa.
Kwa mfano, kuna ile barabara ya Kichangachui ilikuwa inaitwa Kichangachui Achali, sawa, ya lami ambayo ina mataa barabarani, lakini sasa hivi kwa jitihada za viongozi wetu wao tumeweza kupata bajeti ambayo sasa itaanzia pale Kichangachui kanisani mpaka mwalo wetu wa samaki ulipofikia, na hiyo barabara yote itakuwa ya lami na itawekwa mataa barabarani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pia hii itafungua fursa hata wale kwa kina mama wajasiriamali wadogo wadogo kuweka mameza ya kuuzia pweza.
Mataa. Ndio. Ndio.
Kwetu pwani huku utaratibu wa pweza bado upo.
Ndio, sawa sawa kabisa.
Mama wajasiriamali wataweka ndizi, matunda kama ambavyo mnaona.
Ndio.
Lakini sambamba na hiyo, serikali imeendelea kutoa pesa nyingi ambazo tunakwenda kukarabati 100% ya barabara zetu za TARURA. Zote zinabadilishwa, zinatanuliwa na kuwekwa changarawe ambazo ziweze kupitika muda wote.
Sawa sawa.
Nafikiri nyinyi ni mashahidi, mmeona barabara ya Tumbuju unapita muda wote, barabara ya Vunja Nazi na barabara ya Kifinge, almost barabara zote za Mafia zinapitika.
Sawa sawa kabisa. Vunja nazi. Sawa sawa.
Lakini kubwa zaidi ambalo tulikuwa tukilisubiri kwa miaka mingi takriban 50 ni hii barabara ya lami kutoka Kilindoni Rasi Mkumbi. Nafikiri kila mmoja ni shahidi.
Sawa.
Tayari jitihada zimeanza na tumepata mwaka wa fedha mwaka jana tumepata kilomita 2.
Sawa sawa.
Tatandikwa lami pale nzuri ya kisasa, itapigwa taa. Lakini na mwaka huu wa fedha kuna mambo mazuri zaidi pia tumepata. Tumepata kilomita kadhaa za lami. Hilo sitaki kulizungumza mimi, namwachia mwenyewe mheshimiwa mbunge.
Sawa sawa.
Lakini wana Mafia, Waswahili wanasema penye fungu ndiyo penye nyongeza.
Ndio.
Mazali tulipata kilomita 2 mwaka jana.
Ndio.
Naamini kwa jitihada za maksudi za mheshimiwa mbunge wetu, mkuu wetu wa wilaya, pamoja na sikio zuri la mheshimiwa Dr.
Ndio. Ndio.
Samia, Mafia tunaendelea kuifungua na barabara ya lami itatoka hapa Kilindoni mpaka bweni la Simkumbi. Sambamba na hilo, tukizungumzia kwenye vitega uchumi ama vitu vinavyoleta ustawi mzuri kwa jamii yetu, tumeona tamasha la Mafia Island Festival inaenda pia kuitangaza Mafia, lakini sio kuitangaza tu Mafia, na kwenda kuifungua kiuchumi, kiutamaduni pamoja na utaratibu wetu wa maisha ambao tumeuzoea.
Hongera sana. Ndio. Festival. Sawa sawa.
Leo kwenye tamasha hilo ambalo itafanyika tarehe 28 mpaka tarehe 30, tunakwenda kuibua pia vipaji.
Ndio. Sawa sawa.
Watu wenye vipaji wataonekana, na Mafia na vipaji, lakini utaonekana utaratibu wa maisha ya watu wa Mafia ukoje. Kuna watu wanaamini Mafia wanakaa watu wa sampuli moja tu ambao sitaki kuwataja. Kumbe si kweli.
Sawa sawa.
Mafia ni sehemu kama sehemu zingine Tanzania, wapo watu wa sampuli mbalimbali.
Sawa sawa. Yenye mchangamko yenye tofauti. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaendelea kushukuru na serikali inaendelea kupambana na sisi. Kikubwa wana Mafia tujiandae kupokea maendeleo, na maendeleo yana tabia ya mabadiliko, lakini maendeleo mwanzo wake yana desturi ya maumivu. Mathalan, leo tunataka tutengeneze barabara, kwa maana tutaanza kutia kijiko lile trekta, ina maana ile barabara asilimia kubwa itaharibika, itachimbua, vumbi litakuwa jingi, mchanga utakuwa mwingi.
Itaharibika kwanza, itachimbuliwa ile vifusi.
Kwa hiyo watu ndio njia zao zile watakazokuwa wanapita, lakini kwa lengo na madhumuni baadaye kikitiwa kifusi kiwe level sawa.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo tujiandae kufanya mabadiliko na tupokee mabadiliko. Sisi wana Mafia tukipokea mabadiliko ndio tutaibadilisha Mafia yetu.
Afya yenyewe.
Lakini kikubwa na cha muhimu zaidi, wana Mafia tutumie fursa vizuri. Wageni wanakuja tuwapokee, wageni wanakuja tuishi nao, wageni wanakuja tuwatembeze katika maeneo yetu. Wanaotaka kununua basi tuwauzie katika utaratibu wetu. Peke yetu hatuwezi, lazima tushirikiane nao. Na hii ni Tanzania, nchi huru.
Sawa sawa.
Mtu yoyote ama Mtanzania yoyote ana haki ya kwenda kuishi kokote.
Kokote.
Kwa hiyo tunashukuru, lakini jambo kubwa kwa wananchi wa jimbo la Mafia, tumuombeeni dua sana Mheshimiwa Rais wetu, ana nia njema.
Ndio.
Mafia tulizoea kupata bajeti, lakini hazifanani na bajeti ambazo zinaingia kipindi hiki.
Sawa
Yote hii ni mapenzi na huruma ya rais wetu, lakini wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, makamu wa rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naibu waziri mkuu na mawaziri wote na manaibu waziri wanafanya kazi kubwa.
sawa sawa.
Tuwaombee Mungu, tuwatie nguvu. Lakini kwa upande wa wilayani Tumepata mkuu wa wilaya mpya ama tunasema mgeni pamoja na katibu tawala.
Ndio. Katibu tawala ndio.
Kwanza ni vijana ambao ukiwatazama unaona kabisa wana hasira, wana chachu ya kutaka Mafia ibadilike kimaendeleo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna haja ya kuwashiriki na kuwasapoti. Lakini ukitoka kwenye mkuu wa wilaya na katibu tawala ukija kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri Mwalimu Kasim Sefu Ndumbo, yaani kwa kweli Mungu amfanyie wepesi na yeye.
Ndio. Ndio.
Tunamuona wakati mwingine anaacha gari yake ofisini, anachukua gari yake binafsi usiku, anaanza kupita kwenye miradi, na Mafia ina miradi mingi sana.
Ndio.
Kwenye sekta ya elimu hakuna asiyejua.
Sawa
Sehemu ambayo tulikuwa tunaona shule ni mbovu imepigwa chini, imejengwa shule mpya.
Sahihi.
sawa sawa
Bweni kuna shule mpya, Kilindoni hapa kuna shule mpya na zinaendelea kujengwa kila sehemu.
sawa sawa kabisa. Na zinaendelea kujengwa tunaona.
Kwenye sekta ya elimu kwa kweli tunamshukuru Dr.
Sahihi.
Samia na Mheshimiwa Kipanga, tumepiga hatua kubwa.
Sahihi kabisa.
Naamini Jibondo wana sekondari, hakuna haja tena mwanafunzi anapanda boti
Jibondo sasa hivi wana sekondari
Anaanza
kuja
anakuja.
kuvuka
Migurani, anatoka tena Migurani apande boti aende Jibondo.
Murani anakwenda, ndio.
Hakuna mambo yale, yamekaa vizuri.
Ni kweli kabisa.
Sasa.
Na pia niwaibie tu siri, Jibondo ina form 1 na form 2, lakini mkoa wa Pwani imekuwa shule bora ya kwanza
Ndio. Ndio. Mkoa wa Pwani imekuwa katika mtihani wa moko
katika mtihani wa moja, imefanya vizuri kabisa. Kwa hiyo ni shule mpya, shule ya mfano, lakini pia walimu waliowekwa pale ni walimu ambao wanatambua nafasi zao wakisimamiwa na mkurugenzi mtendaji.
nafasi zao. Sawa sawa.
Kwa hiyo wana Mafia wenzangu, tubadilike, tupokeeni maendeleo.
Sawa sawa.
Mafia inamhusu kila mmoja. Wageni waliokuja wamekuja kwa ajili ya kuhakikisha sisi wanatusaidia wana Mafia, Mafia yetu ipendeze, ikae vizuri.
Ndio, ndio,
Sawa sawa kabisa.
Tukigusa kidogo sekta ya michezo, tangu Mheshimiwa Omar Juma Kipanga ameingia madarakani kama mbunge,
ndio.
Ndio.
tumekaa tukamshauri sisi kama wasaidizi wake kwamba tutengeneze ligi. Of course tumeita jina la kwake, tumeita Kipanga Cup.
Kipanga Cup. Ndio.
Tulianza Kipanga Cup mwaka wa kwanza, tukaweka zawadi kupitia afisa michezo wetu kaka Mwisani Ngoma, na yeye tumpe shukrani, amepambana kiasi kikubwa sana, jambo limeenda vizuri, fahamu wamesimamia vyema.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa mwaka wa kwanza tuliweka mshindi wa kwanza tukampa bajaji, mshindi wa pili tukampa pikipiki,
Bajaji.
Ndio.
mshindi wa tatu tukampa pesa taslim na vifaa vya michezo, mshindi wa nne tukampa tena pesa na vifaa vya michezo.
Ndio.
Ndio.
Lakini timu zote zile ambazo zilifuzu pia na wao tukawapa mipira pamoja na jezi.
Ndio.
Mheshimiwa mbunge aligharamia hivyo vitu vyote. Kwa hiyo jambo likaenda vizuri, ikawa imeinua na imestua chachu ya michezo.
Sawa sawa.
Lakini mwaka uliofuata tukasema tubadilishe, tuboreshe zawadi kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka jana tumeweka guta mshindi wa kwanza, tukaweka mshindi wa pili pikipiki, mshindi wa tatu pesa taslim na mshindi wa nne pesa taslim, lakini timu zote zilizoshiriki wakapata vifaa.
Ndio. Ndio. Wakapata sawa sawa.
Na nitoe taarifa rasmi, ofisi ya mbunge wa jimbo la Mafia inayoongozwa na Mheshimiwa Omar Juma Kipanga, mashindano ya Kipanga Cup yataendelea kuwepo wilayani hapa mpaka pale wananchi wataposema sasa, Mheshimiwa mbunge, wewe inatosha.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Inatosha.
Kwa hiyo hizo ni taarifa rasmi. Kwa hiyo na mwaka huu mashindano yatakuwepo, zawadi tutatafuta muda mwingine tutazieleza vizuri.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo kwenye sekta ya michezo pia tumegusa kwa hali hiyo, na sasa hivi tunaita, tunaalika wadau wengine.
Ndio.
Tusisubiri tu mbunge afanye, hapana. Hata yule ambaye ameguswa na sehemu yoyote katika michezo, basi afate tu utaratibu, azungumze na afisa michezo na wilaya, azungumze na famu, tuanzisheni ligi kubwa.
Ndio, sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lengo na madhumuni pia tuitangaze Mafia kwenye sekta ya michezo huko duniani.
Duniani, sawa sawa kabisa.
Tukiri kuna vijana, ofisi ya mbunge ameshafanya jitihada za maksudi, wanaondoka hapa Mafia watakwenda kucheza timu kubwa zaidi ya zilizopo hapa Mafia.
Ndio. Hizo sawa sawa kabisa.
Tumeshafanya mazungumzo na kaka yetu mmoja yupo Azam FC, kuna vijana tutampa, lakini pia tunaye kaka yetu ambaye pia ni shemeji yetu sisi, ameoa hapa Mafia, anaitwa Ramadhani Singano ama Messi, tayari ana kituo chake academy na tayari amechukua baadhi ya vijana wako pale wa kimafia, anawapika ili kuwatangaza.
Ndio. Ramadhani Singano. Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa jimbo la Mafia, lakini na nyinyi wadau wa Poto TV, tuiendelee kuitangaza Mafia.
Naam. Ndio. Sawa sawa.
Viongozi wote waliokuwa madarakani ndio viongozi wa kuwapa ushirikiano wa kutosha. Tuache makundi, lakini Tuhakikishe kwamba kwa ile nafasi ndogo mwananchi ambayo atapewa kusaidia jambo, basi aitumie vizuri kuhakikisha Mafia inasimama vizuri.
Ndio. Inasogea. Sawa sawa.
Jambo la Mafia ni jambo la wanamafia kwa ujumla.
Sawa sawa.
Jambo la Mheshimiwa Samia, jambo la wanamafia kwa ujumla, na jambo la Mheshimiwa Kipanga ni jambo la wanamafia kwa ujumla.
Sawa sawa. Kwa ujumla. Sawa sawa.
Nawashukuru sana.
Naam. Naam, alikuwa ni Mheshimiwa Katibu akiwa anaelezea katika sekta tofauti tofauti, baada ya kumpachika swali ambalo tulitaka tujue juu ya maendeleo, mambo jinsi yalivyokuwa kwa sasa yamekuwa ni moto moto, lakini hii yote katika kujengewa festival ambayo itakayofanyika Mafia Island Festival itakayofanyika katika mjini Utende katika viwanja vya Mafia Lodge, mambo yatakuwa moto moto kweli kweli. Na cha mwisho Mheshimiwa, tunataka kujua au kuwapa lai au kuwakaribisha, sijajua tu tunasemaje hawa watu waliokuwa karibu kama Utende, Juani pamoja na Jibondo. Mafia Island Festival itakwenda kufanyika, una nini, neno gani la kuwaambia?
Wananchi wote wa kata yote ya Kiegeani, wananchi wote wa kata ya Jibondo wafanye maandalizi ya kutosha kupokea wageni.
Ndio, ndio, wageni.
Wao ndio wataoiheshimisha Mafia ionekane kwa na Mafia ina utaratibu wa namna gani, kwa sababu yupo mgeni atashuka kwenye ndege moja kwa moja atakimbilia eneo la tukio. Kwa hiyo watu watataka kujua sasa watu wa Mafia wakoje, ladha ya watu wa Mafia, na kusudia mazungumzo yao, ukarimu wao, tabia zao.
Sawa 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 sawa,
Kwa hiyo wao wajue kabisa watakuwa wamebeba picha ya Mafia.
ya Mafia nzima.
Kwa hiyo tunaomba wajiandae vizuri, wapokee wageni, na hao wageni wanaokuja wahakikishe kwamba isiwe siku ya mwisho wao kuja.
Sawa sawa
Namna watakavyowapokea na kuwakirimu, basi waendelee kuja kwa ajili ya shughuli zingine.
sawa sawa,
Sasa wamekuja kwa Mafia Island Festival, basi wakati wengine waje
Ndio,
kesho kwa kitu kingine.
wapumzike. Mathalani kata ya Kiegeani ni miongoni mwa kata ambayo ina mahoteli makubwa sana, hoteli nzuri za kisasa,
ndio.
Sawa sawa,
kuna excursion nyingi. Nikisema excursion ni zile shughuli ambazo zinafanyika na watalii wanaokuja.
wanaokuja. Sawa sawa,
Inaweza wakafanya watu diving, kuna maeneo mazuri ya kufanya diving.
diving. Sawa sawa,
Kuna hifadhi ya bahari kule, wana grass boat ambayo mgeni anaweza akapanda kenda kuona samaki sampuli mbalimbali zilizokuwa baharini, akaona mazalia ya samaki, akaona coral reef zote, kila kitu kikaonekana.
panda. Sawa sawa kabisa,
Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa niaba ya ofisi ya mbunge, kwa niaba ya Mheshimiwa Omar Juma Kipanga, wenyeji kata ya Kiegeani wakiongozwa na Mheshimiwa diwani wao Mzee Hassan Mohamed Mondo, waanze maandalizi ya kupokea ugeni.
ndio ndio ndio,
Sio ugeni mdogo, ugeni mkubwa na ugeni ambao una ladha yake.
sawa sawa,
Pia Mheshimiwa Kichema kupitia Chole, Jibondo na Juani, na wao wafanye maandalizi ya kutosha.
Bondo, ndio, sawa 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 kabisa.
Naamini jambo litakaa vizuri.
Ni Mheshimiwa Katibu wa Mbunge akiwa anaomba lai, lakini vile vile akiwa anawajulisha na kuambia kwamba wale waliokuwa karibu ambao wao ndo wanaibeba Mafia nzima waliozunguka eneo litakalokwenda kufanyika tukio la Mafia Island Festival, anajaribu kuwasihi na kuwapa lai tabia zetu na jinsi tulivyo, ukarimu wetu, basi tuufanye vile vile kwa wageni, ili mradi leo na kesho na kesho kutwa waweze kuja tena. Na ametoa kata ya Kiegeani imeonekana ndio kata ambayo zenye hoteli nyingi katika kisiwa cha Mafia ambazo zinapendeza na zenye mvuto, basi wazifanye kuwa ziendelee kuwa na mvuto katika kauli za midomo. Naam, Happiness Mtemelo, na nini la kumalizia kutoka katika ofisi hizi za mbunge tupate?
Mimi labda nimuulize swali la mwisho, maana kuna ndugu mtazamaji ambaye anatufuatilia, labda kuna baadhi ya vitu atakuwa hajavijua.
Hajavipata bado.
Ehe, labda msikilize katibu wetu atatuambiaje.
Naam. Ndio.
Labda kuna wengine wa mama watoto na watoto wadogo, unaona, na watoto wadogo wadogo, na anatamani kufika hiyo siku naye akashuhudie mambo kama yale. Je, watoto wanaruhusiwa katika eneo hilo?
Utaratibu nafikiri umeshatolewa, na watoto tunakusudia, yani mtu hawezi akaja na kichanga kabisa,
Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
lakini watoto ambao wana uwezo wa kumwambia hichi fanya, hichi usifanye, hao wanaruhusiwa, kwa sababu mwisho wa siku tunatakiwa tuwarithishe watoto wetu haya ambayo tunayafanya.
Fanye, ndio. Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo watoto wanaruhusiwa, na niwatoe wasiwasi wananchi wa jimbo la Mafia.
Ndio.
Mazingira, usalama wa eneo husika na Mafia yote iko salama, lakini sehemu hiyo itaongezwa usalama zaidi. Kwa kila kitu kitakuwa katika control. Wasiwe na wasiwasi, waitike, wajitokeze. Usikubali kubaki nyumbani. Kama una nafasi ya kuja, jihimu uje. Lakini mheshimiwa mwandishi wa habari, umeniuliza jambo na umesema hili swali la mwisho, na mimi nitumie fursa hii sasa kusema jambo jingine.
Ndio.
Kwanza nawashukuru nyinyi kama Potwe TV kwa kutenga muda na mkaona ofisi ya mbunge ni sehemu ya ofisi ambazo mnaweza mkapata mazungumzo yoyote kuhusu Mafia Island Festival pamoja na maendeleo yetu ya Mafia kwa ujumla.
Sasa
Nawashukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Omar Juma Kipanga. Lakini jambo la pili, mimi niwapongeze. Ni kweli tumewaona ni vijana wachapakazi na mmeamua muingie kwenye hii tasnia. Kwa kweli jambo kubwa na jambo la kupongezwa. Sisi tuwaombee dua kama ofisi ya mbunge, lakini na nyinyi tutawashiriki kwa yale ambayo mnahisi mnaweza mkatuletea kama ofisi tuwasapoti, basi ofisi hii iko wazi. Karibuni muda wowote. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niwakaribishe sana ofisi ya mbunge.
Asante sana. Asante sana. Huyo alikuwa ni katibu wa mbunge akiwa anatoa shukrani mpaka kwa Potwe TV, na tunakumbuka katika kisiwa cha Mafia kulikuwa hakuna TV, lakini kwa sasa kupitia Eric Cable anaopatikana hapa katika kisiwa cha Mafia tunapata matangazo haya live. Wewe mwananchi uliokuwepo hapo unatutazama kwa sasa, kama huna waya wa Eric Cable kupitia namba zinazopita hapo chini, basi piga namba hizo moja kwa moja, Eric Cable atakuletea watu wake na kuja kufanya service za waya moja kwa moja. Utapata matangazo haya live hapa hapa katika kisiwa cha Mafia ukiwa umekaa nyumbani kwako. Happiness Mtemano, una nini la kumalizia?
Mimi sina la kuongea zaidi ya kusema wazidi kuunganisha yani kebo ya Eli. Usingoje kusimuliwa. Hii kitu sio ya kukosa. Haipendezi ukae jirani hicho a. Wewe kaa, wewe dada ambaye umekaa unatufuatilia, anza kuomba ruhusa leo kwa shemeji. Ili tarehe 28, 29, 30 ukajionee mwenyewe, si kitu ya kukosa. Singeli ziko, vidole juu viko kule utaviona, na maanisha taarabu. Watu watacheza taarabu. Kwa hiyo usingoje kusimuliwa, njoo ujionee wenyewe, uone viongozi wanavyokimbia. Kuna viongozi wanakimbia mizani ndani anakimbia sio kilomita 20.
Mafia Island Festival kuelekea uchumi wa bluu sio ya kukosa.
Potwe TV, Open Mafia in the world.